Tu es le Dieu qui m'a sauvé. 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 Tu es le Dieu qui m'a aimé. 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 Tu es le Dieu qui m'a choisi. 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 Tu es le Dieu qui m'a touché. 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 Tu es le Dieu qui m'a guéri. Tu es le Dieu qui m'a guéri. Tu es le Dieu qui m'a guéri.
Au imani inayoweza kuweka huru, imani iwekayo huru. Tulizungumzia mengi kwa ajili ya jambo hili, na natamani kwa leo tuzungumzie neno letu ambalo tulikuwa tumekusudi kulizungumzia kwa leo. Tulisema kwamba tutazungumzia comment écouter l'esprit. Comment écouter l'esprit. Kwa sababu tulisema kwamba imani ni kitu ambacho tayari mara na mara tukiwa nacho kinaweza kufanya. Kwa sababu tulisema nini? Katika maandiko matakatifu tulikuta kwamba kuna wale ambao waliokaribia Bwana pamoja na matatizo yao, na wakati walipofika karibu ya Bwana, Biblia inasema kwamba waliponyeshwa magumu waliokuwa nayo. Na kila mara Yesu alikuwa anawaambia, nenda zako, imani yako imefanya nini? Imekuponya. Alafu tuliweza kujiuliza kitu kimoja. Je, kwa nini watu waliokaribia Bwana na imani yao iliwaponya, imani yao iliwafanyizia kitu cha ajabu? Kwa nini leo watu wakaribie mara pili, mara tano, mwaka mzima bado mtu hajapata kile anachotafuta kwa Bwana? Kwa nini? Je, ni kwa sababu hatuna imani? Je, imani yao ni kubwa kuliko yetu? Je, ni nini hasa? Na tuliweza kujifunza sana juu ya imani na tukaenda kuangalia imani ina misingi gani katika maandiko matakatifu. Tulisoma katika kitabu cha Waebrania, Biblia inasema kwamba imani ni kuwa na hakika mambo yatarajiwayo, kusadiki sana yale usiyoyaona. Tulisema kwamba wakati unapoamini ni sharti ujue ya kwamba kile unachokiomba, unachokihitaji mbele ya Baba kiko. Wala usiwe kama uko unaomba mvivi, unaomba kitu ambacho tayari hakiko. Nisema kwamba ni sawa vile kama mtoto anaweza hitaji kunyonya kwa mama yake. Wakati mtoto anahitaji kunyonya kwa mama yake, anaweza kuhitaji maziwa ambayo tayari anajua kwamba yapo. Na ndio maana kila mara katika maandiko matakatifu Yesu alikuwa anaturudishaka katika zile njia za mtoto mdogo. Sasa usipokuwa sawa mtoto mdogo, alikuwa anataka kuonesha kitu fulani. Na maana kwamba wakati unapohitaji leo, kwamba wakati unasema mbele za Baba, unasema unamuuliza kitu ambacho kiko haki, si kwamba unaomba kitu ambacho hakiko, hapana, kitu ambacho yafaa ni sharti kuwe si ya kwamba kile kitu kiko. Tulisema kwamba kwa ingine ni kwamba unajua ya kwamba yale ambayo tayari unakuwa na certitude, unakuwa rassuré, yani hawezi kulenganishwa tena, yani hawezi kutoshwa kwa msimamo ule. Hata mambo yatokee ya namna gani yasikutoshe tena katika ile msimamo. Na tusema kwamba hawezi kufikia pale isipokuwa ukuwe kiroho. Kwa sababu gani? Kwa sababu kila mara mwili unakuwa huko unakwambia kwamba hapana, hapana, hapana. Alafu ni sharti ukuwe kiroho. Alafu hapo tukazungumzia kwamba attention, kukua kiroho ni nini? Nikaweza ile vendredi kudistinguer Roho Mtakatifu au Roho wa Mungu na roho ya mtu. Nikasema kuna ile ambayo inaitwa roho ya mtu na kuna ile ambayo inaitwa roho wa Mungu. Alafu tulisema kwamba mambo mengi tunashindwa kwa sababu na roho mwenyewe aliye ndani mwetu hatumsikilizi. Na sasa acha nikwambie, wakati tunaposema kusikiliza roho, kunakuwa tatizo kubwa ambayo tayari inaingia katika mafikiri ya mwanadamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwanadamu anasema tutasikiliza roho namna gani? Eske kwanza tuko nayo? Si ndio? Acha nikwambie, roho ninayemzungumzia hapa sio Roho Mtakatifu, ni roho wako, tofauti na moyo, kwa sababu sije kuchanga maneno yake. Kuna moyo na kuna roho. Vraiment vile niweza kuionyesha vendredi vizuri. Na tunaenda jikuta kwamba roho anaweza kuwa anazungumza na ni sharti kusikiliza roho sana wakati anaposema. Mais sasa namna gani utamsikiliza roho? Sawa, ndio somo letu la leo. Namna gani utasikiliza roho? Wale ambao hawatakuwa nao vendredi watashikaza basi. Mshikaze tu vraiment, mshikaze vile. Namna gani basi kumsikiliza roho? Voilà aussi un point yenye iko difficile à enseigner. Si rahisi kuenseigner juu ya roho. Et aussi ni difficile à comprendre. Alors natamani sana uwe makini kusudi nielewe vizuri. Mais kusudi tuweze kusikiliza roho, ningelitamani kwanza uanze kujua roho c'est quoi? Roho ni nini? Amen. Roho ni nini? Roho hapa mimi nazungumzia roho ya mtu. Ndio. Roho ni mojawapo ya vitu vitatu ambavyo vinaconstituer mtu. Amen. Roho ni moja wa vitu vitatu vyenye vinaconstituer mtu. Mtu kwa constituer na vitu vitatu. Kuko yenye wanaitaka roho, nafsi na mwili ambao ni envelope ya vile vitu viwili. Sawa? Yaani kuna roho ya mtu, kuna na nafsi, na kisha hii nyama njo yenye ni envelope, njo yenye inafunga vile vitu viwili. Voilà vitu vitatu vyenye vinafanya nini? Vina constituer mtu. Roho tumekuta kwamba ni mojawapo ya vile vitu vitatu. Amen. Roho hii haikuumbwa kama wakati Mungu alipoumba mwanadamu katika udongo, lakini roho alitoka kwa Mungu mbinguni ili aingie katika mwili. Ni kusema mwili uliwekwa bure kwanza, ukakuwa mwili ambao tayari ni matope, mavumbi. Kisha Mungu akaweka ndani ya ule mwili, akaweka mo nini? Akaweka amo roho. Kisha akishaweka mwili amo roho, ile roho ikisha contacter mwili, kunatokea resultat ingine ambayo tunaitaka nafsi. Sio kama inaeleweka. Ndio ningesema kwamba nafsi ni resultat ya nini? Ya contact ya roho na mwili. Na ukisoma kitabu cha Mwanzo nasema kwamba wakati alipokuwa ameumba mwanadamu akampulizia pumzi ya uhai, kisha mtu akakuwa nafsi iliyo hai. Amen. Alafu ile roho ni kitu ambacho kilitoka kwa Bwana. Soma Ecclesiastes chapitre 12 verset 9. Ecclesiastes Mhubiri sura yake 12 verse yake ya 9.
Na tena kwa sababu mhubiri alikuwa na hekima, aliendelea kufundisha watu maarifa. Ndiyo alifikiri na kutafuta na kutengeneza mezali nyingi.
Ecclésiaste chapitre 12, verset 9. Avant que, amen. Sijui kama mwenye na Louis Segond amenipata Mswahili, eh? Chapitre 12, verset 9. Avant que la poussière retourne à la terre comme elle y était, et que l'esprit retourne à Dieu qui l'a donné. Ishairi inaonyesha ya kwamba mwili ulitoka kwa mavumbi na kisha ule mwili unaweza rudi kwa nini? Kwa mavumbi. Na roho aliyetoka kwa Mungu naye anarudi kwa nani? Kwa Mungu. Joki nimekwambia sema roho alitoka kwa nani? Kwa Mungu. Hivi Mungu alimtia ndani ya mtu. Mais pourquoi Mungu alitia roho ndani ya mtu? C'est ce qui faciliterait. Sijui kama ile verbe nimeconjuguer mzuri. Vraiment c'est ce qui oui, faciliterait. Oui, oui. Ndiyo ambayo ingelipaswa kurahisisha uhusiano, collaboration katikati ya mtu na Mungu. Ile roho. Mimi nasema ndio ambayo ingelirahisisha kwa sababu tayari kuna wale ambao tayari wanayo, hairahisishe ule nini? Ile uhusiano, ile mazungumzo. Ni kusema roho ndiye angalirahisisha mazungumzo ama uhusiano wa Mungu na mtu. Mungu alimweka ndani mwako kusudi Mungu aweze kuhusiana na wewe kila wakati na kwa kila namna. Amen. Alafu huyu roho akawekwa ndani ya mwili. Sasa tatizo ni gani? Ni kwamba mwili wakati unapokuwa unaweka roho ndani mwake, alafu mwili unakuwa na matatizo yake ya tamaa. Alafu zile tamaa za mwili wakati zinaposimama zinakuwa juu, zinapanda kiasi kile, zinasongamanisha roho, alafu hawezi kusikia Bwana akisema. Amen. Yaani roho wa Mungu, yule roho anakaa ndani ya mwili. Mais problème ni kwamba mwili una matatizo yake. Sasa zile tatizo zinapanda juu kiasi zinasongamanisha zile tamaa za mwili, zinasongamanisha sana roho. Na wakati zinasongamanisha nini? Roho, alafu sasa hautasikia yule roho akisema au hautasikia Mungu akisema. Acha nikwambie kitu kimoja. Kila mara ukisoma maandiko matakatifu utakuta wakina Abraham, utakuta wakina Musa, utakuta wakina Isaka, utakuta wa Yakobo. Sawa? Mara na mara utakuta watumishi wengi wa Mungu. Mungu alikuwa anazungumza nao kwa ndoto. C'est vrai, hein? Ile tunaamini. Mais vous savez pourquoi? Acha niwaambie ile pourquoi. C'est parce que wakati mtu analala usingizi, mwili inakuwa kama imekufa, hailetake tena tamaa zake. Alors sasa roho anakuwaka na liberté. Na kisha pale ndio Mungu anazungumza na roho. Venye Mungu hawezi zungumza na roho yako take nini? Tamaa za mwili zingali zinasonga roho. Utashikazaka, ukeshe, uombe, upige magoti, ufanye nini, vyote vile unafanya. Mais kama roho yako angali inasongamanishwa na tamaa za mwili wako. Plus tamaa zinasonga roho, plus sauti ya Bwana inasogea mbali na wewe. Plus uko nasogea mbali na tamaa za mwili, plus uko nasogea karibu na sauti ya Bwana. Amen. Ndio secret yote ile. Secret yote ile. Wengine wanapataka Mungu anasemaka na wengine namna gani? Pourquoi mtu yeye anaikala tu na msalo anasema sasa Mungu ameniambia? Pourquoi tu mtu mko voiture yeye Mungu amesema? Pourquoi? Et pourquoi tumetoka mkipindi pamoja, tumeomba limoja. Si tumekuwa pamoja karem.
Lakini kwangu hapana. Pourquoi? Ni sharti ifikie muda ambamo tayari tutakuta unajitenga na nini? Na tamaa za mwili. Voilà pourquoi Mungu anapendaka sana kuzungumza kwa ndoto. Akasema ati wale betingo mwenye emwituje shesho tamaa kusinuswile mubi na ukabasala wa yako tukabu ndo muhone mawati. Bwana baba nakatambika sana na basi. Mungu anasema. Amen. C'est ça. Ndio utakuta mchana yote hawezi kupata. Na Mungu akikuta kwamba huyu ifo nizungumze naye. Nakuta mara anakuletea sasa usingizi tu mchana bwa hivi kama usingizi tu kanaingia. Ukishalala njoo unapata kandoto tu hivi. Mungu amenirévéler basi. Wewe mwenyewe huwezi kuwa révélé hata na mchana inaonyesha kwamba mwili wako ungali na matatizo. Kama huwezi kupata revelation hata na huko naona ni kusema mwili yako ingali na shida. Si mpaka tu ulale njo Mungu arévéler. Mimi ukakuwa mbalabala. Utaanza lala barabara njoo ukwe révélé. Mko kuvita, utaanza lala njoo ukwe révélé. Mko nafanya délivrance, il faut anza lala njoo ufanye délivrance. Kunaomba Baba, yafaa kuanza jua tena kitu gani ambacho kiko kinatokea. Kuko nini tena Baba? Mwache kwanza nianze lala kidogo. Nom de Jésus. Sasa njoo nimeona. Ah, ah, ah. No. Nilisema vendredi kwamba ni sharti kutoka katika mwili uingie katika roho. Or kutoka katika mwili sio kitu kingine isipokuwa ni kujidébarrasser yako nini? Tamaa zote za mwili. Hauwezi na wala Mungu hawezi kuzungumza na wewe ukiwa tayari tamaa zote zingali zinakusongamanisha. Jamais. Unajua nilikuwa nasema nini? Nilikuwa nasema kwamba kuna muda ambao tayari tunaweza kukuta mtu uko mconcentration spirituelle, yenyewe tunaitaka concentration spirituelle. Kwa concentration spirituelle. Baba, nataka nguvu zako zionekane. Baba, unijali, uninemeshe, unitendee. Najua kwamba sina.